Haiwezekani tupige lami vichochoro vya madukani afu misheni tukienda utafikiri umefika sijui. Yaani hata Ngoyo kwa Mheshimiwa Kibelenge kuzuri.
Umesikia hiyo? Umesikia mzazi?
Yaani leo misheni ukiangalia chanzo cha chimbuko ya Sikonge ni misheni. Lakini misheni huwezi kuilinganisha hata na Ipole. Huwezi kuilinganisha na Tutuo. Huwezi misheni ukailinganisha hata na Kiloleli. Tuijenge Sikonge. Ninaombeni mnipe madiwani wa Chadema, tushirikiane kwa pamoja kuijenga Sikonge, tuhakikishe wizi ambao umekuwa ukitokea ama ubadhirifu ambao umetokea kwenye halmashauri tunaufuta. Sasa makamanda, ninarudia kuwaombeni tena. Ninawaombeni wakazi wa madukani. Najua huyu mzee nitampiga, anasema mimi Mrundi sijui mwapi. Nitampiga hiyo rufaa. Itakaporudi piga dabo kulia na kushoto. Ubunge na udiwani mpeni Hija. Lakini watu wangu wa misheni, ninawaombeni sana msimpeleke yule mzee, mwacheni apumzike. Kuna mzee mmoja mwenye hekima ambaye Mungu ameamua kumtumia kwa ajili ya misheni, Mzee Mihayo. Twendeni tukamchague Mihayo kwa ajili ya kuhakikisha analeta maendeleo kata ya Misheni. Mimi Hija Mohamed Chambala sitaacha, sitakubali. Wakachanga matibabu ili atibiwe. Wakasema hapana, tumnyime posho zake za ubunge ili afe kwa njaa, maana tumeshindwa kumuua kwa risasi, tumeshindwa kumuua kwa kukosa huduma za afya, kukosa matibabu, sasa tumuue kwa njaa. Wakamfungia mshahara. Kamanda anaendelea kusema, makamanda pambaneni. Wakaona haitoshi, ikabidi wamvue na ubunge ili asiwe mbunge. Kamanda anakuambia, makamanda, mapambano yanaendelea, hatupoi. Ni nadra sana kuwapata watu wenye roho hizi ndani ya taifa kama jinsi Mungu alivyoweza kuijalia Tanzania kumpata Tundu Antipas Lissu. Pamoja na jitihada zao za kutaka kumuua, tutaonyesha hasira zetu katika sanduku la kupigia kura, tumchague Tundu Antipas Lissu. Na niwaambie, napata picha kwamba Lissu yupo Ikulu, Hija yupo Dodoma pale bungeni mjengoni. Hii nchi itawaka moto kweli kweli yani. Tutakwenda kwa kasi mno, maendeleo yatakwenda mbio. Na niwaambie, tuna dhamira ya dhati kuhakikisha tunaleta maendeleo ya kweli kwenye taifa hili. Sawa? Na nijaribu kuendelea kufafanua sera yetu ya uhuru, haki na maendeleo ya watu. Mwanzoni nimezungumzia masuala ya ndege yanatengewa pesa shilingi ngapi, si ndio? Kwamba ni bilioni 31 zinatengwa kwa ajili ya kununua madege, si ndio? Lakini mnaweza mkashuhudia miongoni mwa hizo hizo pesa zinatengwa kwa ajili ya kujenga uwanja Chato. Mtu akijisikia kwenda Krismasi kwa mama yake, anaenda anatua kwenye uwanja ule. Matendo haya anayotenda Magufuli aliwahi kuyatenda Mobutu Sese Seko Kuku mwana wa Zubanga. Ni matendo ambayo katika historia ya matendo ya madikteta, Mobutu alijenga airport kule kwao Deroite.
Magufuli anajenga airport Chato wakati Geita haina airport. Yaani Hija anakuwa rais, naenda kujenga airport Ipole, Tabora mjini hakuna airport. Mnaweza mkajiuliza huyu mtu ni mzima ama tumekosea sana. Na ndio maana kiongozi wao anayaongea haya. Wakati akiyasema haya anasahau katika amri ya 6 Mwenyezi Mungu ametukataza. Amesema usizini. Lakini ukipitia Korani takatifu inakwambia watakarabu zina, wala msikurubie zina. Leo kiongozi wa taifa anakwenda kuongea mambo haya. Ndugu zangu, mimi Hija Mohamed Chambala ninaomba ridhaa mniamini kunipa nafasi ya kuwasemea bungeni, kupiga kelele, kuvuta miradi ya maendeleo ndani ya jimbo la Sikonge. Ninaombeni sana mnipe ridhaa. Makamanda, nitakapokuwa mbunge, vitu vya msingi tutakavyokwenda kuvifanya. Kwanza nitahakikisha tunajenga taasisi, tunaunda taasisi isiyokuwa ya kiserikali ambayo itafanya kazi ya kuleta maendeleo. Tukapige kura kwa pamoja, na tusiishie kupiga kura tu, tunapiga kura na tunazilinda. Haibiwi mtu, haibiwi mtu makamanda, haibiwi mtu. Halmashauri ya Sikonge, Nzalalila anakaa anasema kwamba aka sio Kasikonge aka. Makamanda, asanteni sana, Mungu awabariki. Nimewamisi sana, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza siku ya leo, lakini nina mengi tutakuja kuyaongea kwa pamoja.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.